Nataka niambie Wakenya sasa hivi, mimi Okelele nataka niwaambie 2027 mission ni moja, kupeleka mtu Sugoi. Hakuna mambo ati kabila fulani kabila fulani. Wakenya wote tutapiga kura tupeleke mtu wapi? Sugoi. Hiyo ndo sisi tunasema. Hakuna mambo ati Mkikuyu atapiga kura, Mjaluo atapigia nani, ati former leadership ya ODM. Hapana. Ile yenye tunataka tu ni kupeleka Ruto nyumbani, hiyo tu ndio tunasema. Wakikuyu kama mtakuwa na mtu wenyu, hiyo ni mambo yenyu, lakini sisi kama Gen Z already mnajua tuko na candidate wetu who is none other than Okiya Omtatah. Mada number two, mada number two, wanatuambia ati mambo yanatembea Western. Nataka nikubaliane na mwenzangu.
Hebu tulia. Kwa nini mnacheka? Si amesema candidate wake na mnacheka.
Mada number two. Mada namba 2 wanasema ati Natembeya ndo mtu ambaye anaweza okoa Western. Hapana, hapa tawe, hata mimi nimekataa. Trans Nzoia haiko Western, tukubaliane. Trans Nzoia iko Rift Valley, tukubaliane. Western tuko confused kidogo, lakini kuna vile tumeanza kuona mbele. Tumesema Okiya Omtatah akwe kingpin kwanza, kama kuna kingpin mwingine wakuja tuambie, lakini sisi vijana, sisi Gen Z tunajua Okiya Omtatah ndo kingpin ya Western. Mada namba 3, mambo ya loan. Ruto kwenda kuchukua loan. Juzi my boss alifichua 6 trillion ambayo iliibwa na Ruto, Uhuru, Kalonzo na hawa watu wengine akina Raila waliiba wakati walikuwa huko. My boss akasema Kenya hatuna deni, lakini tunaona huyu Mr. Tax Collector ameenda China, ameenda na youth leader Oburu Odinga, ameenda kukopa loan. Hiyo mambo si tunakataa, na hiyo ni wizi, na hiyo ni utapeli. 2027 tunapeleka Ruto nyumbani, na nataka niambie Ruto namna hii, Ruto, hii mambo ya taxes, acha kuumiza Wakenya, acha kuangamiza Wakenya.
Ukimalizia.
Unachukua Matiang'i kama project. Ruto, acha kuangamiza Wakenya tafadhali. Unaenda unalipa kina Morara Kebaso wakuja wapige Matiang'i, na unajua Matiang'i ni mtu wako, umeweka hapo ndo account attack Okiya Omtatah. Okiya Omtatah na kupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Asanteni sana, mimi Senator Kelele.
Ujue Mudavadi na Wetangula tulikuwa niligundua, yani niliangalia kwa macho yangu ya kiroho polepole.